Ni taa kwenye miguu yetu, wewe ni sifa ndani ya maisha yetu. Liinuliwe jina lako Baba, litukuzwe jina lako katikati yetu. Maisha yetu ikusifu na kutukuza, na yote tuliyo nayo ikuinue. Maisha yetu Bwana ikutukuze kila itwayo leo ndani ya maisha yetu. Tunakushangilia kwa makofi na vigelegele. Adonai, Mungu mkuu, Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye ishara, Jehova Jire, Baba wa milele, utukuzwe milele na hata milele. Haleluya, haleluya,
Amen.
haleluya.
Amen.
Tunambariki Mungu wetu jioni hii
I will bless the Lord this evening
kwa kazi yake katika maisha yetu.
for his work in our lives.
Hangelikuwa Mungu,
And if it was not for God,
mimi na wewe hatungekuwa jinsi tulivyo leo.
me and you are not going to be the way that we are today.
Haleluya.
Amen.
Huyu Mungu ni Mungu wa ajabu.
This God is a wonderful God.
Haleluya.
Amen.
Yesu alisema hakuna atakayekuja kwangu
Jesus said, no one is going to come to me
na arudie mikono mitupu.
and leave the way that they came in.
Haleluya.
Amen.
Kila yeyote anayemjia Yesu lazima arudie na baraka.
Everyone that comes to Jesus should go back with a blessing.
Haleluya.
Amen.
Mungu wetu ni Mungu wa ajabu.
Our God is a great God.
Mimi na wewe tukiangalia kwa Mungu alitutosha,
Me and you, if you look where God has brought us from,
mimi na wewe tunapaswa kumtukuza Mungu.
me and you must worship and praise him.
Usifanye kama unasahau.
Don't act like you are forgotten.
Ningali naona picha yangu ya zamani.
I still see the picture of myself long time ago.
Mungu wetu ni Mungu mkubwa.
Our God is a great God.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Muda huu ni muda mzuri.
At this time,
Tunataka tuende tuchunge kimya na tuende kumpokea mtumishi wa Mungu ambaye anatuletea neno la jioni.
we're going to receive a man of God that's going to teach us today.
Tumpokee kwa makofi na vigelegele anapokuja.
Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Ya, karibu. Ningependa waimbaji walioimba hapa mpite mbele mara moja. Kuna wimbo fulani mfupi nataka niwafundishe. Nilikuwa nafikiria
I would like the singers that were here to come back again and sing one song for me.
waimbaji mpite hapo mbele, ninaomba mara moja tuimbe wimbo mmoja.
I will ask you to help me to sing one song.
Nilikuwa nafikiria Biblia inasema kule mbinguni tutamsifu Bwana.
The Bible says in heaven we praise God.
So nilikuwa nafikiria sisi tuko watu wa lugha mbalimbali na kabila na rangi mbalimbali.
And I was thinking that we are people of different kind of languages and countries.
Nikafikiria vile ambavyo tutamsifu Mungu kule mbinguni.
We'll see how we worship God in heaven.
Je, hii itakuwa kama ni fujo fulani kwa sababu ya kila mmoja anamsifu kivyake.
This will be a different kind of noise because we praise God in our own ways.
Lakini kuna wimbo ambao kidogo unaweza ukaleta picha jinsi gani
But there is a song that can bring a picture how
watu wanaweza wakaimba tofauti, lakini ikaleta wimbo mmoja au maana moja.
people can sing differently but will bring the same meaning.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
So tutaenda tu kama kufundisha tu jioni ya leo, tutachukua muda mrefu.
So we're going to be like, it's going to be like a teaching.
Amen. So nyinyi wawili,
Us two.
two of us.
Oh, two of us.
Nyinyi wawili
Two of us.
mtaimba Bwana, Bwana wangu, Bwana, Bwana wangu, Bwana. Only that.
Yeah, I will only sing Bwana, Bwana wangu.
Okay, try it. Bwana, Bwana wangu, Bwana, Bwana wangu.
Bwana.
Yeah. Yo, you talk about the Lord Jesus, okay? Lakini kila mmoja atakuwa na pati yake. So inamaanisha italeta maana kamili. Amen. So hii Bwana Bwana wangu sifikiri kwamba, lakini hata kama ungekuwa na bwana wako nyumbani, si bwana wako? Kwani nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunamwimbia Bwana Yesu, amen. Bwana, Bwana wangu, Bwana, Bwana wangu, Bwana. Okay.
Yeah, well, yeah.
Catch it.
Yeah.
Tuimbe.
Bwana,
Bwana wangu, Bwana, Bwana wangu, Bwana, Bwana wangu,
Bwana, Bwana wangu, Bwana, Bwana wangu, Bwana, Bwana wangu, Bwana, Bwana wangu, Bwana,
Bwana wangu, Bwana, Bwana, Bwana wangu, Bwana, Bwana, Bwana wangu, Bwana, Bwana, Bwana wangu, Bwana, Bwana, Bwana wangu, Bwana, Bwana wangu, Bwana, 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 Bwana, Bwana wangu.
Amen. So nafikiri mmeelewa.
Amen. Amen.
Amen.
Wakati mwingine tutaimba vizuri zaidi.
Next time we'll sing even better.
Imeleta maana, amen.
It brought a meaning, right?
Kila mmoja anaimba tofauti, lakini wimbo mmoja inakuwa.
Everyone sang differently, but it's one song.
Haleluya.
Amen.
Yesu ana watu bwana.
God has people.
Haleluya.
Amen.
Ya, kuna wimbo ingine nisikia dada zangu akiimba zamani sana.
There is another song that I heard my sister singing long time ago.
Wako wengi wanamwimbia, usipoimba hakujali, wanaimba, wanamwimbia, tena wanamwabudu. Ingawa wewe ukubali. Haleluya.
Amen.
So Mungu ana watu wanaimba, amen.
Jesus has people singing, but we are among these people.
Lakini sisi ni sehemu ya hao watu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Jioni ya leo nina somo rahisi sana la kujifunza.
This evening I have a simple lesson to learn.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na andiko letu kuu litatoka katika Waebrania sura 11 mstari wa kwanza.
And our teaching is going to come from the book of Hebrews chapter 11 verse 1.
Alafu tutasoma Waefeso pia.
And then we'll read Ephesians.
Kidogo sura ya kwanza, sura ya pili na sura ya tatu. Katika Waefeso itakuwa sura ya kwanza, ya pili na ya tatu, mistari fulani fulani.
Okay, we're going to read from chapter 1, chapter 2, and chapter 3 in different verses.
Kwa hiyo Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza
So Hebrews 11:1.
inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hebrews 11:1.
Hebrews 11:1 says, Now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Faith, it says, for now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yasiyoonekana, ni bayana ya mambo yatarajiwayo.
Faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen.
Basi imani kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen.
Amen. Wangapi wanaweza kusema huu mstari sasa bila kusoma?
Who can say this verse without even reading it?
Kwa sababu Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Because the Bible says, the righteous shall live by faith.
Na hii ndiyo tafsiri ya imani katika Biblia.
And this is the interpretation of faith.
Basi imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
So faith is the substance of things hoped for and the evidence of things not seen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Basi somo la leo ni nafasi yako katika imani.
So the teaching of today is for you in the place of faith.
Nafasi yako katika imani.
Your place in faith.
Kwa sababu imani ni hakika
Because faith is assurance
ya mambo yatarajiwayo,
of the things hoped for.
ni bayana
It is the evidence
ya mambo yasiyoonekana.
of the things that are not seen.
So ninapenda ile tafsiri ya Kiingereza
So I want that English version.
or interpretation
inayosema is a substance is the evidence.
that says it is the substance and the evidence.
Nimeacha haya maneno mengine, nimeshika substance na evidence.
I left all other words and I've got substance and evidence.
Ndiyo maana ya imani.
That is the meaning of faith.
Askari polisi wanapomkamata mtu
When police arrest someone
ambaye ameripotiwa kuiba,
that was reported that had stolen,
kwamba mtu anaenda polisi anasema nimeibiwa na fulani,
so someone goes to the police and said, someone stole from me, and they write a statement.
alafu anaandika statement, alafu polisi wanapoenda kufanya uchunguzi au wanapomkamata yule mtu,
So when the police go to do investigation and catch the person,
wakijiridhisha kwamba yule mtu aliiba,
they know how they know it that that person stole.
watatafuta evidence.
They will look for evidence.
Hakimu atataka evidence,
They will need evidence.
ripoti ya kwamba ameiba,
The report of that he stole.
lakini hakimu atataka evidence.
But they need evidence.
Sasa evidence ni kitu halisi kinachowakilishwa kikionekana.
So evidence is something that you can see.
Kwa hiyo Biblia inasema imani ni substance,
So the Bible says faith is substance
is the evidence.
and is evidence.
Na mnajua substance ni kitu ambacho kinashikika,
And you know substance is something that you can hold.
kitu chenye maana.
Something that is important.
Substantial ni kitu ambacho kinaaminika.
Something that is meaningful.
Kwa maneno mengine, kama imani ni hivyo vitu,
In other words, if faith is these things,
imani ni halisi sana,
if faith is very real.
real. Kwa nini Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani?
Why does the Bible say that the righteous shall live by faith?
Kwa sababu imani ni kitu cha uhakika kuliko budget.
Because faith is something that is real than budget.
Kwa sababu budget inaweza kuingiliwa,
Because budget can be entered
interrupted.
or interrupted.
Inaweza kuingiliwa na matukio fulani,
It can be interrupted by something else,
ikaharibika utake usitake,
and it will be destroyed.
kwa sababu kile kilichotokea ni dharura,
Because that which came forth is
emergency.
emergency.
Yeah. Kwa hiyo budget itaharibika tu,
So budget will just be destroyed.
na mwanadamu wakati wote anatembea kwa emergency kwa sababu hajui nini kinatokea mbele,
And the human being always works by emergency because they don't know what will happen.
kwa sababu haya macho tuliyokuwa nayo yana mipaka, hayawezi kuona nje ya ukuta,
So these eyes that we have, they have a certain limit. They can't see beyond.
hayawezi kuona mtu anayevunja kioo cha gari yako ili kuchukua vitu ndani ya gari
You can't see someone destroying the window of your car, trying to get things inside.
wakati wewe uko ndani.
When you are inside,
Akili yetu ina mipaka,
our brain has limits.
inachukua yale tuliyofundishwa kwamba yanawezekana na yale yasiyowezekana inachukua kwamba hayawezekani.
So it takes those things that it knows that are possible and those things that it knows that are not possible, they are not possible.
Ndio maana Yesu akawaambia watu kwamba yale yasiyowezekana na wanadamu kwa Mungu yanawezekana.
That's why Jesus told people that which is impossible to man is possible to God.
Kwa maana nyingine kwamba ili muende katika realm ya impossibility ni lazima muamini, yani muende kwa imani, sio kwa akili,
Meaning that in order for you to go into the realms of the spirit, you need to go by faith and not by the brain.
kwa sababu yote yanawezekana kwake aaminiye.
Because everything is possible to him that believeth.
Na Biblia inasema kwa Mungu yote yanawezekana.
And the Bible says that to God all things are possible.
Kwa hiyo tukijiweka, tukialign katika imani kama ilivyo imani,
So if we align ourselves with faith the way it is faith,
tutaishi katika maisha ambayo hakuna kitakachoshindikana.
we will live in a life that nothing is impossible.
Haleluya.
Amen.
Kama mtu unasikia maumivu, sema mimi ni mzima.
If you feel pain, say, I am well.
Kama ni mgonjwa, sema mimi ni mzima.
If you are sick, say, I am alive.
Kama umebroke, huna pesa, sema mimi nina hela, nina fedha.
If you are broke, you don't have money, say, I am rich, I have money.
Nasema hivi, wewe sema mimi nina pesa.
I said, say you have money.
Wewe itaje pesa kwamba ipo
Think that money is there and money will be there.
na pesa itatokea. Kuna rafiki zangu wananisaidia sana katika mambo mengi. Of course nina marafiki wengi wananisaidia sana.
They are my friends. Of course, I have a lot of friends that help me a lot.
Lakini hawa kuna wakati nilifanya kazi kwao.
But there is a point that I worked for them.
Nilikuwa namhudumia mama yao as a caregiver.
I was working for their mom as a caregiver.
Katika facility yule mama mzungu aliwakataa wafanyakazi wote akidai ana mashaka nao.
In the facility, the woman refused everybody that was there.
Akawa anataka mimi nimhudumie na nilikuwa black peke yangu katika kampani.
And she wanted me to support her, and I was a black man there.
Kwa hiyo mama alikuwa na wakati mgumu, kwa hiyo mpaka wale familia wakaamua wamhamishe kwenye facility wamrudishe nyumbani.
So the woman was so very stubborn, and they decided to move her from the facility to bring her home.
Na wakanishawishi mimi kuacha kazi kwenye kampuni wanilipe hela ya juu kwa ajili ya kumhudumia mama yao.
So they told me that they will pay me more money if I leave the company so that I can take care of the mom.
Kwa hiyo nilitoka kwenye kampuni nikawa nahudumia mama yao nyumbani.
So I came from the company and started to take care of the mom.
Nilikuwa naamka alfajiri naenda kwenye kampuni, naamsha watu watano sijui nini, nafanya kila kitu, niwapeleke dining room kwa ajili ya breakfast kabla ya saa 1:30 haijafika.
I used to wake up, I wake up five people, take them into breakfast before even 7 a.m.
Lakini nikaenda kumhudumia mtu mmoja ambaye ananiamini, ananikubali, tunapiga story.
But I went to help a person that believes in me, and we are all together.
Na yule mama alikuwa anagombana na wazungu wengine wakisema black.
And
Alisema no, he is not black, he is a man of color.
this man and this woman used to fight those that used to call people black. She said they are not black, they are man of color.
Hallelujah. So kufupisha story, yule mama alikuwa oxygen, anatumia oxygen na hali ilikuwa mbaya, alikufa.
So a long time so this woman was using oxygen, so she died.
So walikuwa nalipa pesa nzuri, lakini ilifanya kazi kama miezi miwili tu akafa.
So they were paying good, but I worked only for 2 months and then she died.
Na nakumbuka siku kama tatu kabla hajakufa nilikuwa nimechukua kama 1,000 in advance.
And I remember that 3 days before she died, I took like a lot of money in thousands.
Nikamwambia ninahitaji 1,000, I need it. Nitakata kwenye hela yangu.
Amen.
Lakini siku tatu baadaye ninaingia asubuhi pale kazini au nyumbani kwao,
But on Wednesday, while I was entering there at their house,
wakanipokea, wakaniweka kwenye kiti kwanza,
they received me and sat me on the chair
kwa sababu walinichukulia kama moja ya familia yao.
because they took me as one of their family.
Wakaniambia mama amekufa,
And they told me the mom is dead.
lakini tutakachokifanya sasa hivi kwa ajili yako tutakuandikia cheki.
But what we're going to do right here for you is we're going to write you a check.
Tunaheshimu na tumeridhika na kazi yako.
We respect your work.
Wakaniandikia 4,000, 4,000 check.
So they wrote me $4,000 check.
So hiyo ikafanya kuwa 5,000 na ile nilichukua siku mbili zilizopita.
So that made it 5,000 with the other money that I took from them.
Unajua Mungu aliwaambia wana wa Israeli mkaazime dhahabu huko kwa Misri, mkaazime, alafu wakaondoka nazo.
The Bible says that you should go and borrow treasures from the Egypt.
So mimi nilikuwa nimeazima 1,000, sikujua yule mama atakufa, lakini zikaja nyingine 4,000.
So I didn't know that the woman was going to die. I already received 1,000, but more came.
Anyway, lakini baada ya hapo wakanisaidia.
But after that, they helped me.
Watu wengi hawajui kama unafanya kazi hapa na familia yako iko Afrika, umefile single katika tax return,
Many people don't know that if you are here and your family is in Africa, you sign single
Bado kuna jinsi ambavyo unaweza ukasign familia yako ikiwa Afrika au sehemu nyingine yoyote na ukapata tax return na familia yako wakiwa nje ya Amerika.
When it's time for tax return. Maybe there's another way that there is a way that you can do it and sign for your African Africa, and then you get the money.
So walifight kwa ajili ya hiyo mpaka imewezekana kwangu. So next tax return itapata na familia yangu.
So this has been able for me. So next tax return, I'll get the tax return for even my family.
Na ninajua watu wengi hawajui hiyo, na aliniambia kwamba
And I know many people don't know this.
ni kweli, eh? So ikiwa unajua mtu yuko Afrika na ana vyeti vya kufanya kazi hapa, na naweza nikamsaidia kwa watu.
So if you know somebody that is here and have people in Africa, I can help them to do that.
So wamekuwa rafiki wa karibu sana kwangu.
So they have been a very close people to me.
Na watu wana hela, ninajua wana hela kwa sababu hata akaunti zao nimeona kwenye laptop.
And these people have money because I've seen them.
So nikasema okay, nikiwapa hela hawezi kukubali hawa watu as appreciation.
So I said, okay, if I give them money, they're not going to accept it.
Lakini mimi sio mtu wa kusaidiwa tu, mimi ni mtu wa Mungu.
But I'm not the person to just be helped. I am a man of God.
Mimi sio I mean second hand.
I am not second-handed.
Mimi ni first copy kutoka kwa Mungu.
I am a first copy from God.
Original copy.
I am original from God.
Kuna Emmanuel mmoja tu Kanemba, lakini kuna Emmanuel mwingine wengi tu, lakini kila Emmanuel ni Emmanuel tofauti.
There is faith that every Emmanuel is Emmanuel differently.
Wewe ni wewe peke yako duniani.
You are your own differently here in the world.
Paulo anamwambia Timotheo, shika imani, mtu yoyote asiudharau ujana wako, uwe kielelezo
Paul is telling Timothy, hold faith. Let nobody despise your youth. And be a leader or example into faith, into your speech, into your dress.
katika imani, katika usemi, katika mavazi. Kama unaweza kuwa mfano katika mavazi na maisha,
If you can be an example into the way you dress yourself and in life,
inamaanisha wewe ni mtu uliobarikiwa, kwa sababu kama huna hela huwezi kuwa mfano kwenye mavazi.
it means you are a person who is blessed. Because if you're broke, you cannot be a person who is an example in clothing.
Nikamwambia, hey, my friend family, nitawachukua nyinyi wapeleke kwenye buffet. Naenda kuwalipia nyinyi, tunaenda kula buffet.
I said, hey, my friends, family, come, I'm going to pay for you and we're going to eat buffet.
Jana niliwapigia simu asubuhi. Naambia leo niko nyumbani, nataka niwapeleke mkale buffet. Twende pale.
And yesterday I called them, today I'm home, we're going to go to buffet and we're going to eat.
Wakasema, oh, sawa sawa.
They said, oh, okay.
Unakuja nyumbani au nikamwambia nita drive all the way alafu tutaongozana.
So, okay. I said, I'll drive all the way and then we'll be leading each other.
Nika drive mpaka kule North, nikaongozana mpaka kwenye buffet jana kama saa 11.
And so we drove there north, and then yesterday,
Wakaniambia naenda kulipa, nikamwambia never here.
and they said, I'm going to pay. And he said, never.
I gonna pay it.
I am going to pay.
No, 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 please. You gonna pay nothing here, bro.
You are going to pay nothing here.
Amen.
Amen.
So nikalipa.
So I paid.
Tukala, tukaanza maongezi, tukafika kwenye inflation ya hela katika dunia.
And we started talking. And then we started talking about in the world.
Wakaanza kuniambia familia yako iko okay. Nikamwambia yeah, my family is very okay.
And they started asking me, is your family okay in Kenya?
Unawezaje ukawapa buffet wazungu ukawalipia alafu ukasema familia yangu ina suffer? You'll be crazy, you know what you mean?
So how can you pay for them and then tell them that your family is suffering?
Nikamwambia familia yangu iko okay.
So I said, my family is okay.
Wakapata hard time because sasa nime trigger, yani zile hela zao wanafikiri kuliko mimi kuwapa wao, wanafikiri they need to give me now.
Then they had a hard time. So instead of me giving them, they're thinking they want to give me.
I needed nothing from them by the time.
Amen. Sikuhitaji kitu chochote kutoka kwao.
Basi wakaniambia kesho unaweza kupita. Nikatoka kwenye ibada nikapita, wakanipa cheki ya leo.
They said, tomorrow you can pass, and they gave me some amount of money.
So nimetoa kama 100 nikapata 300.
And then I received some amount of money.
Kwamba kila upandacho utavuna.
And whatever you sow, you shall reap.
Sikufikiri, lakini principle ya Biblia inabaki pale pale.
I didn't think, but the principles of the Bible stayed the same way.
Kwenye Deuteronomy inasema utukufu wa Bwana utakufuata mpaka ukupate.
In Deuteronomy, the Bible says that the presence of the Lord will follow you wherever you go.
Yaani ukikata kona na wenyewe huko. Ukikata kona wewe wala huna habari ya wewe, lakini utukufu utakufuata tu mpaka ukupate.
If you cross corners, there is. You don't have to worry, the presence of God will follow you.
Sasa imani ni kuwa na uhakika.
So faith is to have the assurance.
Lazima uwe na uhakika wa kile unachoamini.
You need to have the evidence of whatever you believe.
Na katika mtazamo wa macho ya kiroho,
And in the world of looking the things of the Spirit,
kile unachoamini lazima kiwe evidence.
whatever you believe has to have evidence.
Kwa hiyo lazima upate kile unachoamini kabla hujakipokea.
So in order for you to get that which you believe before even you receive it,
Lazima kiwe kitu halisi kabisa katika maisha yako.
that thing has to be something that is substantial.
Na wakati wote akili itakuwa inakataa na hiyo hali.
And that thing, our mind is going to be going towards that thing.
Lakini lazima upambane na akili yako.
But you need to struggle with your mind.
Ndio maana Biblia inasema wadhaifu waseme sisi tuna nguvu.
That's why the Bible says, let the weak say that I am strong.
Biblia inasema wale maskini waseme sisi ni matajiri.
Let the poor say I am rich.
Kwa sababu lazima upingane na situation ambayo inasimama negative.
Because you need to go against that situation that is negative.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na kuendelea kukiri kile ambacho unakiamini.
And you continue to declare that which you believe.
Kwa sababu inasema mambo yaliyoko sasa
Because it says those things that are now,
Mungu aliyaita kwa kunena.
God called them by speaking.
Kabla hayajatokea aliposema yakaja yakatokea.
Before they were, he spoke them so that they may become.
Na Biblia inasema ya kwamba uwezo wa uzima na mauti upo katika vinywa vyetu,
The Bible says also that the power of life and death is in the power, is in the tongue.
na wao waupendao watavuna matunda yake.
And they that know this, they will reap the fruits of it.
Kwa hiyo inategemea unapenda kuzungumza nini zaidi.
So it depends on what you want to talk about.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Praise the Lord.
Paulo akamwambia Timotheo, mtu yeyote asidharau ujana wako,
Paul told Timothy, do not let anybody despise you.
kwa sababu wanafikiri wao ni watu wa thamani katika dunia hii.
Because
Wanafikiri they are precious people in this world.
they think that they are patient people inside of this world.
Lakini wewe ni mtu wa thamani mbele za Mungu.
But you are an important person before God.
Nafasi yako ni ya muhimu sana katika imani.
And your place is very important in the faith.
Nafasi yako ni ya muhimu sana katika imani.
And your place is very important in the faith.
Mpendwa, nataka nikwambie jioni ya leo,
My beloved, I want to tell you this evening
ikiwa watu wote walioko hapa duniani
that among all the people here on earth were created by God.
waliumbwa na Mungu, ngoja tuangalie kusudi la Mungu ni nini la uumbaji.
Let's see the purpose of God for creation.
Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza,
The Bible says in the book of Genesis chapter 1
Mungu kabla hajaumba mwanadamu,
that God, before he created a human being,
kuanzia mstari wa 17 anaeleza sababu ya kumuumba mwanadamu.
starting from 17, he tells us the reason of creating a human being.
Anasema na tumuumbe mtu kwa mfano wetu.
He said that let's create man in our own image.
Na tumuumbe mtu kwa mfano wetu,
Let's create man in our own likeness,
akatawale ndege wa angani,
so that he may rule over the birds of the air, so that he may rule over the animals in the forest, so that he may rule over the fishes in the sea,
akatawale wanyama wa porini, akatawale wanyama wa baharini, na kila kiendacho chenye mwili.
and every creeping thing on the earth.
Na Mungu akamuumba mwanadamu kwa mfano wake.
And God created a human being in his likeness.
Na Mungu akaumba kila kitu kwa ajili ya mwanadamu.
And God created everything for man.
Mungu akaumba Eden kwa ajili ya mwanadamu.
God created Eden for man.
Akaweka goldi na madini ya thamani katika Eden.
And put gold and precious things inside of Eden.
Akaweka mto ule wenye maji baridi,
And put a river of cold water.
wenye maji baridi. Kulikuwa na miti na matunda yanayovutia.
And there were trees and that had fruit.
Haya yote yalitengenezwa kwa ajili ya mwanadamu.
All these things were created for a human being.
Mungu akamweka mwanadamu ili atawale kila kitu.
God blessed a man so that he can rule over everything.
Sisi tuliumbwa ili kutawala na kumiliki.
We were created to rule and to oversee things.
Mungu akamwambia mwanadamu, zaeni mkaongezeke,
And God told man, you must multiply
mkaijaze dunia na kuitiisha,
and fill the earth and have dominion over it
and subdue.
and subdue.
Oh man.
Amen.
Jaribu kufikiria mpango wa Mungu ilikuwa mwanadamu aitiishe hii dunia.
Just try to think about that the plan of God for a human being is to rule over this world.
Kwa bahati, oh my God, muda umeisha. And I have to stop.
Amen, amen, amen.
Hallelujah.
Amen.
Oh, rababo seketeri barababasa. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah.
Hosanna, hallelujah, Hosanna, hallelujah,
Hallelujah. Hallelujah.
Hosana, haleluya.
Hosanna. Hallelujah, Hosanna.
Haleluya.
Hallelujah, Hosanna.
Hosana, haleluya.
Hallelujah, Hosanna.
Hosana, haleluya.
Hallelujah, Hosanna.
Hosana kwa Baba.
Hallelujah, Hosanna.
Hosana, haleluya.
Hallelujah, Hosanna.
Hosana kwa Mwana.
Hallelujah, Hosanna.
Hosana, haleluya.
Hallelujah, Hosanna.
Hosana kwa Roho.
Hallelujah, Hosanna.
Hosana, haleluya.
Hallelujah, Hosanna.
Simama kwa miguu yako.
Hallelujah. You may rise up on your feet.
Haleluya, Hosana.
Hallelujah, Hosanna.
Haleluya, Hosana. Haleluya.
Hallelujah, Hosanna.
Haleluya.
Hallelujah, Hosanna.
Haleluya.
Hallelujah, Hosanna.
Haleluya.
Hallelujah, Hosanna.
Hosana, haleluya.
Hallelujah,
Hosana, haleluya.
Hallelujah, Hosanna.
Oh, haleluya.
Hallelujah, Hosanna.
Endelea kuimba wimbo huu, imbisha wimbo.
Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna.
Sema haleluya kwa Mungu wako.
Hallelujah.
Alituumba kwa mfano wake.
Speak hallelujah to your God. He created us in His image.
Alituweka hapa kutiisha hii dunia.
He created us so that we may rule this world.
Angalia nafasi yako mbele za Mungu jioni leo.
Look at your place in the place of the Lord right now.
Wewe sio wa kawaida pamoja na Mungu.
You are not common before the Lord.
Haleluya.
Hallelujah, Hosanna.
Haleluya.
Hallelujah, Hosanna.
Oh, haleluya.
Hallelujah, Hosanna.
Haleluya.
Hallelujah, Hosanna.
Hosana, haleluya.
Hallelujah, Hosanna.
Haleluya.
Amen.
Nyosha mikono yako juu mbele za Mungu.
Raise up your hand up before the Lord.
Hili somo nilikuwa hata sijafikia nusu jioni ya leo.
This teaching was not even yet in the middle today.
Lakini naomba Roho Mtakatifu ya kwamba litaingia ndani yako kwa namna hiyo.
But I pray that the Holy Spirit will enter you in the same way.
Na ujue nafasi yako hapa duniani.
And you will know your place here on earth.
Mungu aliumba vitu vyote kwa ajili yako.
God created everything for you.
Hakuna kitu cha thamani kuliko wewe.
There is nothing that is cheap for you.
Hakuna kitu cha thamani kuliko wewe.
There is nothing that is cheap for you.
Wewe ni wa thamani kuliko kila kitu.
You are an important person before God.
Katika Yohana 3:16
In the book of John 3:16,
Mungu anasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu
the Bible says, God so loved the world
hata akamtoa mwanawe wa pekee,
that he gave his only begotten Son,
ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
so that whosoever believes in him should not be lost, but have eternal life.
Katika Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 11 na 12 inasema Mungu alikuja kwa walio wake,
Amen. The Bible says God came to his own, and his own received him not.
walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo, aliwapa uwezo, aliwapa uwezo, aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu
But whosoever received him, he gave them the authority. He gave them the power. He gave them the power. He gave them the power to be made the children of God
na kutawala hii dunia,
and to overrule this world.
kurejea kwenye nafasi yao ya uumbaji.
There is a place for them being created.
Unaweza kuwa wa pekee, wewe ni mtu wa pekee kabisa.
You can be the only person. You are a peculiar person.
Wewe ni mtu wa pekee kabisa.
You are a peculiar person.
Hujachelewa pamoja na Mungu.
You are not delayed before God.
Unaweza kubadilisha maisha ya familia yako yote,
You may change the life of your family.
na utabadilisha familia yako katika Kristo.
And you will change the life of your family in the name of Jesus.
Yesu akamwambia yule, amini tu.
God told him, I mean, Jesus told him, believe only.
Akamwambia yule mkuu, amini tu.
Jesus told the person that was the elder that believe only.
Only believe.
Believe only.
Amini tu, mwanao atafufuka.
Only believe that your child will be raised.
Amini tu, uchumi wako utainuka.
Only believe that your daughter will be raised.
Amini tu,
Only believe
afya yako itarejea.
that your health is going to be better.
Yote yanawezekana kwake aaminie.
All is possible to him that believeth.
Baba, omba pamoja nami, mwambie Mungu afanye kitu kwenye maisha yako.
Pray with me. Tell God to do something in your life.
Baba, katika jina la Yesu, jioni ya leo, tazama nimenena neno lako, ulituumba kwa mfano wako, ili tutawale hii dunia kwa niaba yako.
Oh, thank you, Holy Ghost. Thank you, Jesus. Thank you, Father. We give you glory. Take all the glory.
Tutawale hii dunia on your place, Katika jina la Yesu jioni ya leo ninaomba neema yako juu ya maisha yetu kila moja.
Thank you, amazing God. It is rooted And grounded in us. We are walking in faith. We delight in your word, O Father. We are stayed rooted and grounded inside of your word.
Utusaidie kuona kwa imani kila moja nafasi zetu, na tusimame katika nafasi zetu, na tukuwakilisha wewe katika dunia hii, tukuwakilisha wewe katika familia, tukuwakilisha wewe katika sehemu mahali pa kazi, tukuwakilisha wewe kila mahali tulipokuwa, katika marafiki zetu na kila kitu tunachofanya, tukuwakilisha Mungu uliye juu.
We are stayed rooted and planted in your truth, O God. This word, O King of Kings, is stayed in our hearts, O King of Kings, O Lord. We refuse to be a tree that is, O King of Kings, O Father, planted, O King of Kings, in the midst of thorns. We are planted by the good soil in the name of Jesus. Your word grows and grows us, filling us with productivity, filling us with the things that are of goodness, filling us with the things that are of your plan, O God.
Ni Mungu mwenye uwezo wote, unayefanya yasiyowezekana yawezekane. Ni muumbaji usiyeumbwa, kwako yote yanawezekana. Wewe ni Alfa na Omega.
As your word says, O King of